Putin na Kim Jong Un watilia mkazo kuwepo uhusiano wa karibu zaidi kati ya Russia na Korea Kaskazini. Rais Vladimir Putin wa Russia na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un wameahidi kujenga ushirikiano wa karibu zaidi kati ya nchi zao mbili katika mawasiliano yaliyoyafanya kwa barua kwa mnasaba wa maadhimisho ya siku ya taifa ya ukombozi wa Korea Kaskazini. Katika barua iliyotolewa na Kremlin ya ujumbe wa pongezi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini na wananchi wake, Putin amesema, "Nina hakika kwamba tutaendelea kujenga ushirikiano wa nchi mbili katika maeneo yote kwa manufaa ya watu wetu, kwa maslahi ya kuimarisha utulivu na usalama kwenye peninsula ya Korea na katika eneo la kaskazini mashariki mwa Asia kwa ujumla." Katika barua yake kwa rais wa Russia, kama ilivyoripotiwa na shirika kuu la habari la Korea KCNA, Kim amekumbusha jinsi urafiki wa nchi hizo mbili ulivyojengwa wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia kwa ushindi dhidi ya Japan, na akasema sasa inaonyesha kikamilifu jinsi Pyongyang na Moscow zisivyoshindika na zilivyo na uwezo mkubwa katika mapambano ya kuvunja ukiritimba na uasi wa mabeberu. Aidha, kiongozi wa Korea Kaskazini ameahidi kuendeleza uhusiano wa Moscow na Pyongyang ili uwe ni uhusiano wa kimkakati wa muda mrefu. Russia na Korea Kaskazini zimeimarisha zaidi uhusiano wao tangu vilipoanza vita nchini Ukraine Februari mwaka jana. Kim amevielezea vita vya Ukraine kama vita vya wakala vinavyopiganwa kwa niaba ya Marekani kwa lengo la kuiangamiza Russia. Amelaani pia msaada wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa Kiev na kukosoa alichokiita sera ya ubabe na uamrishaji na uonevu unaofanywa na Marekani na magharibi katika mzozo huo. Kwingineko ni kwamba Russia inasema kurejea Syria Arab League kuimeimarisha utulivu na amani katika ukanda mzima. Waziri wa ulinzi wa Russia amepongeza kurejea Syria katika jumuiya ya nchi za Kiarabu Arab League na kulitaja jambo hilo kuwa limetia nguvu utulivu katika eneo zima la Asia Magharibi, lakini ameonya kuhusu uwezekano wa kuzuka mivutano mipya inayochochewa na madola magharibi. Televisheni ya Russia ya Al Yaum imetangaza habari hiyo na kumnukuu Sergei Shoigu, waziri wa ulinzi wa Russia, akisema hayo kwenye hotuba yake kwenye mkutano wa 11 wa kimataifa wa usalama uliofunguliwa Jumanne mjini Moscow, na kuongeza kuwa hali katika eneo la magharibi mwa Asia imo kwenye mwelekeo chanya na wa kutia matumaini. Jenerali Sergei Shoigu aidha amesema katika sehemu nyingine ya hotuba yake kwamba kurejea Syria katika jumuiya ya nchi za Kiarabu kumekuwa sababu kubwa ya kupatikana utulivu katika eneo hilo zima. Ameeleza kwamba matunda ya uamuzi wa kurejea Syria kwenye jumuiya ya nchi za Kiarabu wa kistratejia, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba nchi za magharibi zitaendelea kujaribu kuzusha mivutano na mizozo katika eneo hilo, kwa sababu masuala yanayoweza kutumiwa vibaya kuzusha mizozo hiyo ni mengi. Amesema kujiweka tayari kwa ajili ya kukabiliana na chokochoko na uchochezi huo wa madola ya magharibi ni jambo muhimu na la dharura. Ni lazima kuchukuliwa hatua za lazima za kuzuia kutokea mizozo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha nchi za magharibi mwa Asia zinajitegemea kijeshi. Waziri wa ulinzi wa Russia ametilia mkazo pia nia ya nchi yake ya kuongeza ushirikiano wa pande zote na washirika wake wa jadi na mrengo wowote unaounga mkono wazo la kuundwa vituo huru vyenye nguvu duniani kwa ajili ya kuondoa utegemezi kwa madola ya kibeberu na kuweka kambi kadhaa zenye nguvu. Kwingineko ni kwamba Quran imechomwa tena Sweden, Waislamu na Wakristo wameandamana. Kwa mara nyingine tena, kafiri Salwan Momika, mkimbizi wa Iraq anayeishi nchini Sweden, amevunjia heshima Quran tukufu mjini Stockholm chini ya himaya ya polisi wa nchi hiyo ya Ulaya. Shirika la habari la Anadolu limeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa Momika akisaidiwa na kafiri mwenzake Salwan Najim mwenye asili ya Iraq pia wamekanyaga na kuchoma moto nakala za kitabu hicho kitakatifu cha Waislamu mbele ya bunge la nchi hiyo mjini Stockholm. Duru za habari zinaarifu kuwa polisi wa Sweden wamewatia mbaroni wanaharakati kadhaa waliojaribu kusimamisha uafriti huo wa kuivunjia heshima na kuidhalilisha Quran tukufu. Wakati huo huo, Waislamu na Wakristo ambao wameishi kwa utangamano kwa miaka mingi wamefanya maandamano ya amani kwenye eneo la Fisksätra viungani mwa mji mkuu wa Sweden Stockholm, kulaani wimbi hilo la kuvunjia heshima matukufu ya kidini nchini humo. Haya yanajiri siku chache baada ya wanachama wa kundi la wabaguzi wa rangi linalojiita Wazalendo wa Denmark kuchoma moto nakala Quran tukufu mbele ya ubalozi wa Uturuki. Wanachama wa kundi hilo pia walichoma moto nakala nyingine ya Quran mbele ya ubalozi wa Iraq mjini Copenhagen. Dharau na vitendo vya kuvunjia heshima Quran tukufu katika nchi za Sweden na Denmark vimeongezeka sana katika wiki za hivi karibuni na vimekabiliwa na malalamiko katika nchi za Waislamu na kwenye duru za kimataifa. Nchi za Magharibi zinaruhusu kutukana na kuvunjia heshima matukufu ya Kiislamu Hasa kuchoma moto Quran tukufu kwa kisingizio cha uhuru wa kujieleza. Kwingineko ni kwamba rais wa Brazil amemshauri rais wa Marekani Joe Biden aweke kando mawazo yake ya kivita. Rais wa Brazil amezindua kampeni mpya kuongeza gharama za ujenzi wa miundombinu na kuvutia wawekezaji kutoka nje, na amemshauri rais wa Marekani Joe Biden kuachana na mawazo ya kuchochea vita. Tofauti na mtangulizi wake Jair Bolsonaro, rais wa Brazil Lula da Silva amejitenga na Marekani na hataki kuwa tegemezi kwa nchi hiyo kwa gharama yoyote, na anaamini suala la kuwa na uhusiano sawa na wa haki na nchi zingine ni kulinda maslahi ya watu wa Brazil. Luiz Inacio Lula da Silva amesema katika hafla iliyofanyika Rio de Janeiro kwa ajili ya kupata uungaji mkono kwa mpango wa matumizi kwamba tunamwambia Joe Biden kwamba kwa miaka mingi Marekani inafikiria tu juu ya vita na sio kuwekeza nchini Brazil. Jitahidi kutumia pesa kidogo kuwekeza katika nchi yetu kwa sababu kutaleta amani katika nchi hii. Akizungumza na mawaziri wa serikali, magavana na wasimamizi wa biashara, Lula amesema viongozi wa Brazil wanapaswa kusafiri duniani kuuza miradi hii. Mpango wa Da Silva ni kusaidia kufadhili mpango wake na kuongeza kasi ya ustawi unaojulikana kwa kifupi kwa jina la PAC. Kwingineko ni kwamba tutizame onyo kuhusu ongezeko kubwa la itikadi kali za kisiasa nchini Marekani. Wakati kesi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ikiendelea sambamba na kuandalia uchaguzi wa rais wa nchi hiyo wa mwaka 2024, wataalamu wametahadharisha kuhusu ongezeko kubwa la misimamo mikali ya kisiasa miongoni mwa Marekani. Vitisho dhidi ya maafisa wa serikali ya Marekani vimekuwa vikiongezeka mara kwa mara katika miaka ya hivi karibuni na vimeibua changamoto mpya kwa utekelezaji wa sheria, haki za kiraia na kile kinachodaiwa kuwa ni demokrasia ya Marekani. Kulingana na jarida la Politico la Marekani, moja ya vitisho vya hivi karibuni zaidi ni makabiliano ya mzee wa miaka 74 katika jimbo la Utah na maafisa wa idara ya upelelezi ya shirikisho la Marekani FBI. Makabiliano hayo hatimaye yalisababisha kifo cha mzee huyo. Inasemekana mzee huyo alikuwa ametishia kwenye mtandao wa kijamii kuwa angemuua Rais Joe Biden wa Marekani. Kwa hiyo wataalamu wameonya kuhusu kushadidi misimamo mikali ya Wamarekani sambamba na ongezeko la ghasia zenye mwelekeo wa kisiasa. Wiki iliyopita mtu wa miaka 52 kutoka jimbo la Texas alihukumiwa kifungo cha miaka 3.5 jela kwa kutishia kuwaua wafanyakazi wa uchaguzi katika jimbo la Arizona. Siku 4 kabla ya tukio hilo, waendesha mashtaka walitangaza kukamatwa kwa mwanamke mwenye umri wa miaka 56 kutoka jimbo la Michigan ambaye alidanganya kuhusu kununua bunduki kwa ajili ya mtoto wake mwenye ulemavu wa akili, lakini alikusudia kuitumia dhidi ya Biden na gavana wa chama cha Democratic katika jimbo hilo. Kitengo cha polisi katika bunge la Marekani, Congress, kilitangaza kwenye ripoti yake mwaka 2022 kwamba idadi ya vitisho dhidi ya wabunge imeongezeka zaidi ya mara mbili ikilinganishwa na miaka 4 iliyopita. Kuna mgawanyiko mkubwa wa kijamii kutokana na kuwepo kwa tofauti nyingi kati ya vyama viwili vikuu vya Marekani, yani chama cha upinzani cha Republican na chama tawala cha Democratic, hasa kati ya Donald Trump na Joe Biden, marais wa zamani wa sasa wa Marekani. Mgawanyiko huu mkubwa unazidi kuongezeka kote Marekani. Aidha, mitizamo inayokinzana mara kwa mara kuhusu masuala ya sera za ndani na nje ya Marekani ambayo imezua taharuki katika maamuzi sasa inadhihirika kikamilifu. Jambo hilo limesababisha ongezeko kubwa la misimamo mikali ya kisiasa na kuibuka kwa vitisho visivyo na mfano wake dhidi ya mamlaka na taasisi za shirikisho na serikali nchini Marekani. Kuongezeka migawanyiko ya ndani haswa kati ya watu ambao hawajaridhika na serikali za majimbo na serikali ya kitaifa kumekuwa na nafasi kubwa katika kushadidisha tishio jipya la usalama, yaani ongezeko kubwa la vitisho na vitendo vya kigaidi vinavyotekelezwa na watu wenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia. Alejandro Mayorkas, waziri wa usalama wa ndani wa Marekani, anasema misimamo mikali ya majumbani ni moja ya vitisho vikubwa vinavyohusiana na ugaidi nchini Marekani. Mtaalamu wa masuala ya Marekani anasema moja sababu kuu za hali ya sasa ni madai yanayothibitishwa ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye ameikosoa vikali FBI na pia kutilia shaka itibari ya idara ya mahakama ambayo imekuwa ikilaumiwa na rais huyo wa zamani tangu kutangazwa matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2020. Sisitizo la Trump kuwa kulikuwa na wizi wa kura ambao ulipelekea Biden kushinda uchaguzi uliopita wa rais ni jambo ambalo limepelekea kuongezeka vitisho dhidi ya wafanyakazi wa uchaguzi, kiasi kwamba mtu mmoja kati ya 6 wanaofanya kazi katika idara ya uchaguzi wameripoti kupokea vitisho. Wakati huo huo, inasemekana kuwa wasimamizi wengi wenye uzoefu wa kuendesha zoezi la uchaguzi wameacha kazi zao na wanafikiria kuiacha.
Michael German, afisa wa zamani wa FBI, anasema ushahidi unaonyesha kuwa Trump na wanachama wengi wa chama cha upinzani cha Republican kimsingi wameanza kukuza magenge ya vurugu na kuhimiza watu wa kawaida kujihusisha na vitendo vya ghasia. Wataalamu wameonya kwamba vitisho hivyo haviishi tu katika maneno makali, kwani vimeanza kugeuka na kuwa msingi wa ghasia na machafuko ya kisiasa. Weledi wa mambo wanasema kukithiri matamshi hayo hasa wakati wa kukaribia uchaguzi wa 2024 na huku kesi ya Trump ikiwa inaanza, kunaweza kuongeza hatari ya vurugu na ghasia za wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani. Javed Ali, afisa mkuu wa zamani wa FBI wa kukabiliana na ugaidi, anasema wasiwasi mkubwa ni washambuliaji wanaotekeleza hujuma kwa kutegemea maamuzi. Mshambuliaji kama huyo si kama wale walioratibiwa na kutekeleza shambulio dhidi ya jengo la Congress katika ghasia kubwa za Januari 6, 2021. Mashambulizi ya kujituma ni hatari zaidi kwa sababu mtu anaweza kutekeleza hujuma haraka sana na bila taarifa ya awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Paris Today, shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.